Katika jiji la Mbeya. Wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Chloe Ramadhani miaka 4 kwa kumpiga fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 2 za usiku huko mtaa wa Teko Viwandani jijini Mbeya, mtoto Chloe Ramadhani miaka 4 alifariki dunia baada ya kupigwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi ambaye anaitwa Ramadhani Tembo Mwakilasa na akishirikiana na mama yake wa kambo ambaye ni huyu Mariamu Charles Mwashamba.
Acha niongee kwa masikitiko makubwa, hasa kwako wewe na mimi ambaye tupo kwenye ulimwengu huu ambao nao unakabiliwa na changamoto nyingi na masumbufu mengi na namna nyingi zilizo kinyume na mpango wa Mungu, lakini pia na mapenzi ya Mungu. Jambo moja jua na uelewe sana, tuko katika nyakati ambazo ulimwengu umefikia pabaya sana. Tuko nyakati ambazo ifu ulimwengu ambao ulitabiriwa kwenye Biblia, huu ndo wakati wenyewe, huu ndo wakati wake pia kwamba kutatokea na namna nyingi zilizo za uovu, zilizo za ovyo. Lakini nataka kuzungumza nini leo? Nataka nizungumze kitu hiki kwa masikitiko makubwa sana. Nishasema na leo narudia tena kusema. Nisema na hii kauli niliinukuu kutoka kwa baba yangu mlezi Mbarikiwa Mwakipesile, akisema jambo hili kwamba laiti dhambi ingekuwa inakuja na sura ya dhambi yenyewe, inaonyesha moja kwa moja na madhara yaliyoko nyuma yake pindi inapokuja kwako, hakuna mwanadamu ambaye angefikiri kutenda dhambi. Hakuna mwanadamu ambaye angetamani kufanya dhambi. Lakini dhambi huwa mara nyingi haiji na namna nyingi au na madhara yaliyoko nyuma ya dhambi yenyewe. Mara nyingi dhambi inakuja na staili ambayo wakati mwingine inaonekana ni kama ni ukisasa. Wakati mwingine inakuja na staili ambazo ukionekana unaifanya ni kama ni mtu mwenye akili nyingi au ni mtu mwenye staili nyingi za kijanja. Kwa hiyo wakati mwingi dhambi inapokuja kwenye maisha yako haikuonyeshi madhara yaliyoko nyuma. Mara nyingi inaonyesha faida, inaonyesha namna nyingi za wewe kujiongeza, namna nyingi za wewe kuonekana kwamba una akili. Na kibaya zaidi, hata unapokuwa ukiifanya dhambi yenyewe, kwa sehemu kubwa unakutana na watu wanaokufariji na kukutia moyo kwenye dhambi yenyewe, lakini huwa unakutana na watu wengine wanaokusifia kwamba pale ulijiongeza, hapo umejiongeza. Hivyo kuona kwamba ni kosa unalolifanya moja kwa moja ni vigumu sana, na ndio maana hata wanaofanya maovu mengi makubwa huwa hawakutani moja kwa moja na watu wanaowaonyesha madhara na ubaya wa kile wanachokifanya. Lakini hata wakiinuka watu kuwapinga, huwa huonekana kama ndo maadui, ndo watu wanaopinga maendeleo yao, watu wanaopinga mafanikio yao. Hivyo huinuka na kuwashutumu na kuwashambulia vikali. Basi kwa namna hiyo watu wengi walio na nia njema na wenye moyo mzuri, moyo mwema, wanashindwa kuinuka kuonyesha au kukukataza juu ya ubaya unaofanya, kwa sababu wanajua moyo wako uko mbali na Mungu, uko mbali na maelekezo wanaotakiwa kukupa. Kwa maana hata wakija wakakupa maelekezo, wakakwambia kwamba ndugu, hivi unavyofanya si vizuri, hivyo unavyofanya unaumiza wengi, hivyo unavyofanya unamkwaza Mungu, unakwaza watu wa Mungu, unaumiza watu wa Mungu, ubaya huo unaofanya utakurejea siku moja. Inakuwa hakuna mlango, kwa sababu kwanza umekuwa umekwisha jitengenezea mazingira mengi ya kutoingilika kiwepesi na namna nyingi za kutaka Kusifiwa tu. Yaani wewe rafiki wako wa karibu, mtu wako wa karibu ni yule anayeleta habari za kukutia moyo katika ubaya unaofanya, katika namna nyingi unazoendelea nazo. Lakini niende kwenye kilichonisukuma kuongea yote haya na kilichonifanya nitamani kuzungumza na wewe mwanadamu juu ya nyakati tulizo nazo. Kwanza kabisa, mimi najua wanadamu si kila tunalolifanya baya tulitamani kulifanya. Ni kweli huenda yako mazingira ambayo tuliyatengeneza kwa kuto kujua kwamba tunatengeneza mazingira hatari kwa kiwango hiki, ila tukajikuta tunafika mazingira tunafika kwenye maeneo ambayo hatuelewi katika namna nyingi sana. Mimi nafahamu si kila ubaya unaofanya mwanadamu ni ubaya ambao uliutamani kuufanya. Si kila ubaya uliofanywa na mwanadamu huyo ni ubaya ambao yeye huyo mwanadamu alitaka kufanya au alipanga kufanya. Mwana wa Mungu, nikukumbushe jambo moja. Unamhitaji Mungu kwenye maisha haya tulionayo mimi na wewe. Tunamhitaji Mungu kuliko vile tunavyotaja jina la Mungu mwenyewe. Tunamhitaji Mungu kuliko vile tunavyosema nampenda Mungu. Tunamhitaji Mungu kuliko vile tunavyoongea habari zake Mungu. Tunamhitaji Mungu, mtu wa Mungu. Nasema haya yote, ulimwengu tuliopo mimi na wewe huu. Ulimwengu ni msitu, ulimwengu ni giza, ulimwengu ni giza, giza, giza. Yaani hupo kwenye giza. Yaani wewe ni mtu unayetafuta pa kupita. Kila unapopaona hapa ndipo ilipo njia, hapana njia. Kila kinachoonekana kuwa ni majibu sio majibu. Yaani kila unachokiona ndo msaada kwako, sio msaada. Utanielewa, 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 kwa sababu natamani unielewe kiwepesi sana. Umekuwa ukisikia matukio ya kutisha, matukio ya ajabu, matukio mengi yenye kusikitisha, yenye kushangaza ulimwengu, yani ambao ukiyasikia moyo wako unatetemeka, ukisikia masikio yako yanawasha, yani ukiyatazama kwenye runinga unaona kabisa macho yako hayaamini unachokiona. Lakini nikwambie kitu, hayo yote unayoona yanatetemesha na yanatisha, na unajiuliza maswali, aliwezaje huyu mtu kufanya hivi? Ndugu, hayo unayoyashangaa na kuyaona yako jirani sana na wewe kuyafanya. Hata wewe unayenitazama una uwezo mkubwa sana wa kuyafanya, tena katika namna nyepesi sana, nyepesi sana, nyepesi sana, ambao wewe hutokaa uamini kwamba ndio wewe umefanya hicho kituko. Yaani wewe mwenyewe utakaa pembeni kwamba mimi ndio nimefanya ukatili huu. Mwana wa Mungu, hao unaosikia wamebaka watoto, hao unaosikia wameua wazazi, hao unaosikia ameua sijui nani, amefanya tukio fulani, wote unaosikia wamefanya matukio ya kikatili, hawa walipokamatwa, walipogundulika au walipofanya ukatili huo, peke yao wanakaa wanajiuliza, ilikuweje mimi nimefanya haya? Yaani yeye mwenyewe aliyefanya haamini kama yeye ndo aliyefanya. Yaani pamoja na namna nyingi alizozifanya haamini. Sasa nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kitu kimoja, kwamba nataka kuzungumza kitu hiki kwamba mwanadamu, tuko katika nyakati ambazo yule adui shetani, huu ndo wakati wa kujidhihirisha kwenye maisha ya watu. Ni kuvamia roho za watu, ni kuvamia watu, wafanye vituko, wafanye chochote. Leo hii shetani amezagaa kwenye mioyo ya watu. Leo hii hatuaminiani sisi kwa sisi. Leo hii rafiki yako juu anakuwazia nini?
Leo hii mke ujue anakuwazia nini, mume ujue anakuwazia nini, mchumba ujue anakuwazia nini, mtoto ujue anakuwazia nini, mzazi ujue anakuwazia nini. Yaani leo hii ulimwengu umegeuka, umekuwa ni lidudu linalotisha, umekuwa ni dunia fulani ambalo tunaishi kwa kuviziana, tunaishi kwa kutoaminiana kwenye maeneo mengi. Ni kwa nini? Kwa sababu yule adui shetani, yule joka yuko ulimwenguni analandalanda, na sasa ana njaa kali, anatafuta mtu. Naambia shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Sasa nataka nikwambie jambo moja ambalo unapaswa kulijua sana, na ujitahidi na tujitahidi, mimi na wewe tujitahidi kung'ang'ania kwa Mungu na kuficha maisha yetu. Hatuwezi tukapona, hatuwezi tukatoka hapa. Roho lile liroho la shetani, lile liroho la shetani, lile liroho lile, lile liroho lile linamvamia yeyote, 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 mpaka unasikia mtu ameua, mpaka unasikia mtu kabaka, mpaka unasikia mtu kafanya ukatili fulani. Huyo mtu hakuwa na mpango, yaani hakuwa na ratiba, hakuwa na bajeti, yaani hakukaa mahala kupanga kabla kwamba natakiwa niende nikafanye tukio fulani. Hapana, ni roho tu lilikuja likamwingia. Ghafla akasikia kuzini, ghafla akatamani kubaka, ghafla akasikia ndani kuna msukumo wa kubaka, yaani ile hali imemwingia, anaona hajiwezi, hawezi, yaani ni kama maisha hayawezi kuendelea bila kubaka, bila kufanya ukatili huo, bila kufanya unyama huo. Sasa baadaye anajikuta kwa namna yoyote, kila akijitahidi kupingana na hilo wazo, anajikuta ni kama anasukumiwa tu, nenda kafanye, nenda kafanye, nenda kafanye, nenda kafanye. Usipofanya, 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 usipofanya utaonekana wewe, yaani nenda kafanye, nenda, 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 nenda. Ghafla atajikuta ule ujasiri wa kwenda kufanya ule ukatili ushaingia ndani yake, lile roho linashika nafasi, unajikuta tu ghafla unafanya kituko ambacho baada ya kufanya unaachwa uchi, unabaki peke yako, unarejewa wewe sasa, afu lile liroho linaondoka, linakuacha. Ndipo utakuta watu wengi sana wameumia katika mazingira kama haya. Sasa nataka kuzungumza nini, mtu wa Mungu? Nataka kukwambia kwamba wewe peke yako huwezi, wewe peke yako huwezi. Hii dunia, baba, mama, kaka, dada, mwanangu, watoto, vijana, nataka tujielewe kwamba hatuwezi peke yetu, hatuwezi, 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 kwa sababu lile liroho la uharibifu linamvamia yeyote asiye na msaada na Mungu, asiye na msaada wa Mungu. Yaani kama wewe tu utaamini akili zako, utatokea kule unakokukataa leo, utatokea pale unapopakataa leo. Mimi nataka niongee, kuna baadhi ya watu najua mtanielewa kiwepesi sana hivi, mtanielewa kiwepesi sana. Kuna wakati binti ulifanya dhambi ya uzinzi, si kwa sababu uliyataka kuzini, si kwa sababu ulikuwa na mpango wa kuzini, hapana. Ghafla ukazini katika mazingira ambayo mpaka wewe mwenyewe ukikaa peke yako unasema nilianzeje kuzini tena na mwanaume kama yule. Hata wewe baba, kaka, mama, kijana, wewe mwenyewe uliingia kwenye mambo mengi maovu, mambo mengi ya ovyo. Si kwamba ulikuwa na mpango wa kuingia huko. Una wakati mwingi unajiuliza ulianzeje kuingia huko, ulianzeje sana kupita huko, yaani wewe mwenyewe uelewi. Ila ulipokuwa unaingia huko kulikuweko na mvuto na shauku nyingi ya kukuonyesha ni kama kuna msaada, ni kama kuna njia. Kwa hiyo ilionekana ni kama usipoingia huko unajitenga na mambo muhimu, unajitenga na vitu vyenye kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo uliingia kwa msukumo na kwa mshindo mkubwa, ukiamini kabisa huku ninakoingia kuna msaada, lakini uliingia na msaada hujaupata, na mpaka leo unajuta.
Kurudi ulikotoka imekuwa ni changamoto kubwa, kwa maana ulikotoka pia umeharibu pakubwa, huoni pa kwenda kuanzia. Unaona kabisa kwamba ni afadhali uendelee kubaki huko huko, kwa sababu kurudi ulikotoka pia gharama ni kubwa za kurejea ulikotoka. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, unayepata sana majira ya kusikiliza video hii na kuitazama video hii na kusikiliza audio hii, nikwambie tu kwamba nafasi ipo. Mungu hajakukatia tamaa, Mungu hajatukatia tamaa. Ni wewe tu kuchukua hatua, ni wewe tu kuamua leo hii na wakati huu. Naomba, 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 chukua hatua. Nikwambie, hauwezi peke yako, hauwezi peke yako, hauwezi peke yako, hauwezi peke yako. Unamhitaji Mungu ndugu yangu, unamhitaji Mungu baba yangu, unamhitaji Mungu mdogo wangu, unamhitaji Mungu kaka yangu, mama yangu, dada yangu, mtu wa Mungu yeyote, popote pale ulipo, unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu. Peke yako uwezi. Uwezi, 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 uwezi. Nilikuwa natazama video hapa na ndugu yangu mmoja, tunaangalia huko maeneo ya Rukwa, Sumbawanga, kijana amemkata baba yake na shoka. Ni kwamba baba akachota maji kwa ajili ya kwenda kuoga, kijana kaja akachukua maji kaoga. Baba analalamika, kwa nini unaoga maji yangu? Katika ile vuta ni kuvute, kubishana, baba anamjaribu kumwepesha kijana, kijana kachukua shoka kamkata baba yake na shoka. Sasa unajaribu kuangalia kwamba yule kijana
Tunamshikilia kijana mmoja anaitwa Pascal January Ngamila, ana miaka 21, huyu ni mkazi wa wilaya Kalambo. Huyu tunamshikilia kwa kosa la mauaji. Ni kwamba amemuua baba. Mzozo kati ya hao wawili, kwa maana ya baba na mtoto. Baba alichota maji kisimani kwa akataka ayatumie yeye. Yule kijana akalazimisha kutumia hayo maji, basi kwenye mzozo huo ndo likaibuka hili. Kijana akakasirika, akachukia, akachukua shoka akamkata baba yake mara mbili shingoni na kusababisha kifo pale pale. Kijana huyu tumemkamata, tuko naye, tunaendelea kuchunguza, tukikamilisha taratibu zetu za kisheria atafikishwa.
ameshafanya tukio lile, na kama amekamatwa upo kwenye mikono ya polisi tayari, hata yeye mwenyewe haamini kama ndiye aliyemuua baba yake, haamini kwamba yeye ndo aliyefanya maamuzi ya kikatili yale aliyoyafanya. Yaani yeye mwenyewe anajiuliza maswali mengi, imekuweje hivi kweli maji ambayo amechota baba mwenyewe ndio aliyonifanya nimuue tena baba? Yaani yeye mwenyewe haamini, haamini, haamini. Imekuwaje sana hivi? Mimi nimekuwa na roho gani? Nimekuwa na moyo gani? Na uwa mzazi wangu kwa mikono kwa ajili ya maji ambayo tena ameyachota mwenyewe baba, ambayo ameyatafuta mwenyewe mzazi. Kweli anajiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu, hayana majibu. Sasa unaweza ukasema watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Sio tu watoto wa siku hizi, siku hizi hadi wazee wameharibikiwa. Hata wazee wanafanya matukio ya kikatili, matukio ya ajabu. Kwa hiyo halipo kwa vijana tu, halipo kwa wazee tu, wala halipo kwa wamama, halipo kwa yani ni tatizo la dunia nzima. Na hii yote ni kwa sababu lile roho ya shetani, ile roho ya shetani, ile roho ile inamvamia yoyote wakati wowote. Kwa hiyo kufanya ukatili, wewe unayenitazama, inawezekana sana kama tutakosa msaada wa Mungu. Ndio maana tunalilia, tunang'ang'ania kwa Mungu ili Mungu tuepushe tusije tukajikuta siku moja kwenye matukio ya namna haya, kwenye matukio ya namna hiyo, kwa sababu tunajua mwanadamu bila msaada wa Mungu nyuma, wewe ni mfu, wewe si kitu, wewe si chochote. Pasipo Mungu ndani yako kukaa, unaweza ukaamua lolote, unaweza ukafanya lolote, chochote utakachokisikia unaweza ukakifanyia maamuzi. Kwa hiyo unamhitaji Mungu kwenye maamuzi yako, kwenye maisha yako, kwenye matendo yako, kwenye mienendo yako, kwenye njia zako, kwenye kuongea kwako, kwenye kutafakari kwako, unamhitaji Mungu. Mwanadamu tunamhitaji Mungu, wanadamu tunamhitaji Mungu. Tusijisahau, tusijisahau. Ulimwengu ni giza, hatujui pa kukanyaga, hatujui vya kushika, hatujui, hatuoni vilivyo sahihi. Hivyo tusijisahau, tusijisahau, usijisahau mwanadamu.
Tu wapitaji kwenye ulimwengu huu, tu wapitaji tu sisi. Naomba, chukua hatua, chukua hatua kutafakari nami maneno haya. Lakini yote kwa yote, nazidi kusema Mungu tusaidie wanadamu, kwa maana wakati tulio nao wengi wengi tutawapoteza. Ni nyakati zile ulizozisema tutapoteza hata walio wateule yamkini. Lakini Bwana Mungu mwema, Mungu mwenye kufadhili watu wako, naomba tukumbuke watu wako. Hatuna msaada mwingine, hatuna kimbilio lingine, hatuna chaguo lingine. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu, ni wewe Kristo Mwokozi, Mungu wangu, Baba wa neema na rehema. Ninakuomba tusaidie watu wako, tusaidie watu wako. Tumegeukana, tumeanza kulana, tumeanza kuwindana sisi kwa sisi. Leo hii kila mmoja hana matumaini na mwenzake, hana imani na aliye mbele yake, hana imani na aliye kulia kwake na kushoto kwake. Mungu, tunaomba tukumbuke watoto wako, tukumbuke kizazi hiki. Baba, ninaomba tukumbuke, tukumbuke kwa maombi ya watu wako ulimwengu ulipona. Kwa maombi ya watu wako ulimwengu uliangamia. E Mungu, ninaomba tusaidie watu wako. Hatuwezi vile, hatujui, hatuoni sawasawa. Vingi vinavyotamanika kwenye macho yetu, vingi vinavyosikika kwenye masikio yetu. E Mungu, si rafiki kwetu, havituleti kwako, havituleti kwenye njia zako. Je, twawezaje kuona peke yetu? Twawezaje kutoka peke yetu? Mwokozi Mungu, naomba tusaidie watu wako, tusaidie Bwana Yesu, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Bwana. E Mungu, ninaomba tufunike, tuokoe kizazi hiki Bwana. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Ingia kwenye mioyo yetu, kaa ndani yetu, kaa kwenye mioyo yetu. E Baba, achilia tafakari zako ndani yetu, achilia, fungua fahamu zetu, tupate kujua, tupate kuelewa. E Mwokozi, tuweze kuona mitego iliyoko nyuma ya vitu vinavyovutia kwenye macho yetu na kwenye masikio yetu. E Bwana, tuliza shauku zetu, ongoza wewe Mwokozi. Tunaomba Baba, tushike mkono, tuongoze katika njia zako, tu tayari kutii na kusikia sauti yako. Tunaomba Baba, tunaomba kwa ajili ya ulimwengu huu, tunaomba kwa ajili ya kizazi hiki. Sasa hakuna aliye salama. Huu si wakati tena wa kusema vijana hawa, si wakati wa kusema watoto wa siku hizi, si wakati wa kuona mwingine. Ni wakati wa kila mmoja kujitafakari kwa nafasi yake, ni wakati wa kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake. Tunakuomba e Mungu Mwenyezi, ninakuomba Mwokozi wangu, ninakuomba Baba, ingilia kati kwenye fahamu zetu na maisha yetu, maana hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi pasina msaada wako, hatuwezi pasipo msaada wako, hatuwezi bila wewe Mwokozi. Tunakuhitaji watoto wako, tunakuhitaji watoto wako Bwana. Neema yako Bwana itufunike, neema yako Bwana ituongoze. Yesu Kristo Mwokozi, Mungu wa neema na rehema, bariki watu wako, sema na mioyo ya watu wako, sema na kila mmoja mmoja Bwana, kila aliyeshiriki na kila Aliyetazama video hii Bwana akakutane na tafakari zako na msaada wako, uweza wako Bwana uwe pamoja na kila mmoja mmoja. Bwana Yesu Mwokozi, Mungu wa milele, ninakusihi Baba, hata ninapokwenda kuhitimisha, naomba endelea kutafakari pamoja nami, maana hata mimi bado sijavuka, bado ninakuhitaji katika maeneo mengi, bado ninakuhitaji kuendelea sana Mwokozi. Hivyo ninakusihi Mwokozi wangu, achilia uweza wako na nguvu zako vizidi kukaa ndani yangu, vizidi kukaa ndani yangu, vizidi kukaa ndani yangu. Uweza na nguvu zako Bwana viwe pamoja nasi Bwana, viwe pamoja nami Bwana. Naomba achilia uweza na nguvu, heshima, utukufu na mamlaka ni vyako wewe Bwana. Nami nakusihi achilia uweza na nguvu zako, tafakari zako Bwana zikae ndani yangu sasa na hata milele. Mwokozi Mungu wa neema na rehema, ninaomba na kushukuru Bwana, amen. Basi to Mungu, neema ya Mungu ikufunike sana. Asante pia kwa muda uliotumia na ulioutoa kuitazama video hii, lakini natamani sana video hii iwe ni mwanzo mzuri wa wewe kwanza kutafakari upya maisha yako. Endelea kuchunguza njia zako ndugu zangu. Kama hujampa Yesu maisha yako, naomba mpe Yesu leo, kwa maana nyakati zinakuja zilizo mbaya kwako. Uko wakati utatamani kutengeneza mahusiano yako na Mungu, lakini wakati huo huenda usiwe na nguvu, huenda usiwe na nafasi nyingine. Nafasi ni hii ulionayo leo, wakati ni huu unapopata kusikia maneno kama haya. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe sana. Amen, amen.